فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wajibu alayhi napasa juu yake aidan tena an ya'rifa ajue anna nabiyya kwamba mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam rehema za Mwenyezi Mungu ziwe na amani ulida Makka amezaliwa Makka wa bu'itha biha na akazaliwa Madina wa hajara na akagura ila al-Madinati mpaka
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, yajibu alayhi, yapasa juu yake, an ya'rifa, ajue, auladahu, watoto wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hum sab'atun, na wao ni saba. Thalathatun dhukurun, watatu ni wanaume, wa arba'un inathun, na wanne ni wanawake. Wa tartibuhum, na mpangilio wao, fil wiladati, katika kuzaliwa, Alqasimu ni Qasim, wa huwa awwalu auladihi, na yeye ndiye wa kwanza wa watoto wake sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Thumma Zainabu, kisha ni Zainab. Thumma Ruqayyatu, kisha ni Ruqayya. Thumma Fatimatu, kisha ni Fatima. Thumma Ummu Kulthum, kisha ni Ummu Kulthum. Thumma Abdullahi, kisha ni Abdullah. Wa huwa almulaqabu, na yeye ndiye aliyepewa laqab bitahiri, kwa Tahir, wa bitayibi, na kwa at-Tayyibi. Wa kulluhum, na wote hao, min sayyidatina Khadijata, ni kutokamana na nana yetu Khadija radhiyallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Wasabi'u, na wasabaa, Ibrahimu ni Ibrahim, wa huwa, na huyo Ibrahim, min Mariyata alqibtiyati, ni kutokamana na Mariyata alqibtiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, yajibu alayhi, yapasa juu yake, an ya'rifa, ajue, auladahu, watoto wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Wahum, na wao, sab'atun, ni watoto saba. Thalathatun dhukurun, watatu ni wanaume, wa arba'un inathun, na wanne ni wanawake. Wa tartibuhum, na mpangilio wao, fil wiladati, katika kuzaliwa, Alqasimu ni Qasim, wa huwa, na huyo Qasim, awwalu auladihi, ndiye wa kwanza wa watoto wake sallallahu alayhi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani. Thumma Zainabu, kisha ni Zainab. Thumma Ruqayyatu, kisha ni Ruqayya. Thumma Fatimatu, kisha ni Fatima. Thumma Ummu Kulthum, kisha ni Ummu Kulthum. Thumma Abdullahi, kisha ni Abdullahi. Wa huwa, na huyo Abdullahi, almulaqabu, ni mwenye kupewa laqab, bitahiri, kwa at-tahir, wa bitayibi, na kwa at-tayyib. Wa kulluhum, na wote hao, min sayyidatina Khadijata, ni kutokamana na nana yetu Khadija radhiallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Wasabi'u, na wasabaa, Ibrahimu ni Ibrahim, wa huwa, na Ibrahim, min Mariyata alqibtiyati, ni kutokamana na Mariyata alqibtiya. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, yajibu alayhi, yapasa juu yake, an yaarifa, ajue, auladahu, watoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hum, na wao, sab'atun, saba, thalathatun, watatu, dhukurun, wanaume, arba'un, wanne, inathun, wanawake. Wa tartibuhum, na mpangilio wao, fi wiladati, katika kuzaliwa, Al-Qasim, Qasim, wa huwa awwal auladihi, watoto wake sallallahu alaihi wasallam, thumma Zainab, kisha Zainab, thumma Ruqayya, kisha Ruqayya, thumma Fatima, kisha Fatima, thumma Ummu Kulthum, kisha Ummu Kulthum, thumma Abdullah, kisha Abdullah. Wa huwa, na yeye, al-mulaqabu, mwenye kupewa laqab, bitahiri, kwa Tahir, wa bitayyib, na tayyib. Wa kulluhum, na wote hao, min sayyidatina Khadija radhiyallahu anha,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, yajibu alayhi an ya'rifa auladahu, Yatakikana Muislamu awajue watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, awajue japokuwa ni kwa ijmal, awajue japokuwa ni kwa ujumla, awafahamu. Wa hum sab'atun, na Mtume alikuwa na watoto wangapi? Saba. Thalathatun dhukurun, watatu ni wanaume, wa arba'un inathun, na wane ni wanawake. Na watoto wote hawa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaume watatu, wanawake wanne, wote walifariki katika uhai wa Mtume isipokuwa Mama Fatima peke yake. Hao wote Mtume aliwazika mwenyewe watoto wake isipokuwa Mama Fatima, kama tutakavyokuja kueleza, yeye ndiye aliyefariki baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa takriban miezi 6, na yeye akafariki dunia. Asema watartibuhum fil wiladati, na mpangilio wao katika kuzaliwa. Namna alivyowataja mwenye kitabu, amewataja kwa mpangilio wa kuzaliwa. Hakutaja wanaume kwanza kisha wanawake baadaye, wala hakutaja wanawake kwanza kisha wanaume baadaye. Amewataja kulingana na mpangilio wa kuzaliwa. Kwanza alizaliwa huyu, kisha akaja huyu, kisha akaja huyu. Asema watartibuhum fil wiladati, mpangilio wao katika kuzaliwa, wa kwanza ni Al-Qasim. Mtume Muhammad akimwoa Mama Khadija, mtoto wa kwanza walioruzukiwa walimuita nani? Qasim. Na ndio asema wa huwa awwalu auladihi sallallahu alayhi wasallam. Qasim ndiye wa kwanza katika watoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume alikuwa akiitwa kunia kwa jina la mtoto wake huyu. Kunia niliwaeleza jana na tumezungumza mara nyingi huko nyuma. Kunia ni jina inayoanza na abu fulan au ummu fulan. Mkienda nyinyi inshallah nyote mtakwenda kuoa, nyinyi mtapata watoto inshallah. Mtoto wako ukimzaa, ukimuita Said, wewe utakuwa ni Abu Said, mkeo atakuwa ni Ummu Said. Sasa yule Abu Said, Ummu Said yaitwa kunia. Tumezungumza kuna tofauti ya kunia na laqab. Kunia ni jina linaloanza na abu au linaloanza na ummu. Laqab ni jina la kubandikwa ambalo kwamba wajulikana nalo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijulikana kwa kunia ya Abul Qasim, babake Qasim. Qasim huyu ni huyu mtoto wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Qasim alizaliwa kabla ya Mtume kutumilizwa. Maanake bado Mtume hajatumilizwa akazaliwa Qasim, lakini kwa bahati hakuishi miaka mingi, aliishi takriban miaka miwili tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari. Wanasema Mwenyezi Mungu alimkhitari Qasim ndiyo yuanza sasa kutembea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkhitari. Huyu ndiye mtoto wa kwanza wa Mtume, wa huwa awwalu auladihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma Zainabu, mtoto wa pili ambaye Mtume aliruzukiwa baada ya Qasim, aliruzukiwa nani? Zainab. Katika mabinti wa Bwana Mtume Muhammad, Zainab ndiye mkubwa wao. Zainab na yeye alizaliwa kabla al-bi'tha, alizaliwa kabla ya kutumilizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini huyu aliishi. Zainab aliishi. Mama Zainab kwa jina lingine yuaitwa Zainabul Kubra. Huyu ni binti ya Mtume ambaye aliishi na aliolewa na Abul As. Aliolewa kabla ya Mtume kutumilizwa, manake aliishi kabla ya Mtume kutumilizwa, akaolewa kabla ya Mtume kutumilizwa. Mumewe alikuwa akiitwa nani? Abul As. Na huyu Abul As ambaye alimuoa Zainab binti ya Mtume, mamake huyu Abul As na mama Khadija ambaye ndiye mamake Zainab walikuwa ni ndugu. Kwa hivyo walioana watoto wa khalati. Abul As alimuoa Zainab binti ya Mtume, na mamake Abul As na mamake Zainab binti ya Mtume walikuwa ni ndugu. Kwa hivyo walioana kwamba ni watoto wa khalati. Mwenyezi Mungu aliwaruzuku watoto huyu Abul As na mama Zainab. Mwenyezi Mungu aliwaruzuku watoto. Miongoni mwa watoto walioruzukiwa ni Umama. Katika hadithi twasoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wakati mwingine huwa yuwaswali amembeba mtoto, akirukuu yuwarukuu naye, akisujudu yuamweka kando, alafu baadaye akisimama. Si mshasoma hadithi? Naam. Basi huyo mtoto alikuwa akimbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu Zainab, ni mtoto wa Zainab, yani ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo aliruzukiwa mtoto wakamuita Umama, wakapewa mtoto mwingine wakamuita Ali. Mama Zainab kisa chake, ana kisa cha kusikitisha kiasi. Mama Zainab alisilimu kabla ya mumewe Abul As. Yani Abul As alisafiri, aliporudi akamkuta mkewe Mama Zainab ambaye ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasilimu. Mama Zainab akamwambia, na wewe silimu, lakini mume akakataa. Na alikataa kwa sababu yuaona ni aibu watu waseme amesilimu kwa sababu amemfuata mkewe, amefuata dini ya mkewe, akakataa kusilimu. Lakini Mtume hakuwaachanisha. Yani Mtume hakumwambia Zainab, wewe njoo maadamu hataki kusilimu. Mtume aliwaacha wakaishi, kwa sababu walikuwa wakipendana sana, Zainab na nani? Na mumewe Abul As. Mpaka Mtume akagura akaenda Madina. Abul As bado yuishi na mkewe Makka. Zainab hakugura, alibakia Zainabul Kubra alibakia Makka pamoja na mumewe Abul As. Vilipokuja vita vya Badri, Abul As ambaye ni mume wa Zainabul Kubra alishiriki katika vita vya Badri, lakini upande wa makafiri. Katika mateka 70 walioshikwa, mmoja alikuwa ni yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliweka sharti kwa wale mateka kwamba wajikomboe. Kujikomboa maana kule kwa kiwango fulani watu watoe, na miongoni mwa mateka ni Abul As. Na Abul As nani? Ni mkwewe Mtume. Naelewa nikizungumza lugha hivi, ni mkwewe nani? Mtume Muhammad. Na Mtume hakuambia masahaba kwa sababu huyu Abul As ni mkwe wangu, ameoa binti yangu, muacheni. Hapana, na yeye pia lazima alipe. Abbas ibn Abdul Muttalib siku hiyo pale alikuwa anashikwa mateka. Abbas ibn Abdul Muttalib ni ami yake Mtume tu, babake Mtume na Abbas ni ndugu, baba mmoja, lakini na yeye pia Mtume alikuwa anashikwa mateka. Kwa hivyo Abul As ambaye ameshikwa mateka, ikabidi na yeye atolewe fidia. Ni nani atakayemtolea fidia? Ni nani? Ni mke wake ambaye nani? Zainabul Kubra. Yuwatoa fidia kumpelekea nani? Babake ambaye ni Mtume, ili amkomboe nani? Mumewe. Mwasi muelewa hapa maneno. Zainabul Kubra hana cha kutoa, ikabidi achukue mkufu aliyopewa na mamake, Mama Khadija. Mama Khadija ni mke wa nani? Ni mke wa Mtume. Kwa hivyo ile mkufu Mama Khadija alikuwa akimvalia nani? Mtume alikuwa yujua, si ndio? Mkufu mzuri. Akapeana ule mkufu upelekwe Makka, upelekwe Madina, ili apewe Mtume akombolewe nani? Mumewe. Mtume akiupata ule mkufu akiuangalia tu Akamkumbuka Mama Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia maswahaba, huyu mwacheni. Ndipo akaachiliwa Abul As. Mtume akampa mkufu, akamwambia mregeshee binti yangu. Na hapa ndipo Mtume akamwambia kuanzia sasa hakuna ndoa ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Imma usilimu uje uishi na mkeo, au uniletee binti yangu. Na Abul As akatoa ahadi kwa Bwana Mtume Muhammad kwamba akifika Makka jambo la kwanza ni kumsafirisha Mama Zainab aje Madina aishi na babake. Na akatimiza ahadi, akaenda Madina, akaenda Makka, akamtayarisha binti ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akampandisha ngamia na mmoja katika ndugu zake ili amsafirisha amlete. Na wakati huo Mama Zainab alikuwa ana mimba changa. Walipoondoka wakapambana na bwana mmoja aitwa Habbar ibn al-Aswad, na alikuwa na mwenzake. Habbar ibn al-Aswad alikuwa ni mtu muovu sana. Habbar ibn al-Aswad akalazimisha kwamba Mama Zainab lazima arudi wapi? Arudi Makka. Katika zile porokshani, yule Habbar ibn al-Aswad akamdunga yule ngamia, akamdunga kwenye shingo ngamia yule aliyepandwa na Mama Zainab. Mama Zainab akaanguka, mimba ikaharibika hapo hapo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule uchungu aliosikia akawaambia maswahaba, yote atakayempata Habbar ibn al-Aswad na Nafi' ibn Abdul Qais, Mtume akasema atakayewapata awaue hata wakawa ndani ya Al-Kaaba, watu hawa wauliwe. Ala kuli hal, Mama Zainab akaenda paka Madina, akaketi Madina, mume hana, lakini aliketi katika uangalizi wa Bwana Mtume Muhammad takriban miaka 6. Takriban miaka 6 yuko Madina. Baada ya miaka 6 ndio mumewe akaja Madina. Kulikuwa na msafara wa Makureishi umeshikwa mateka na Waislamu, ikabidi aje Madina. Alipokuja akaamua kusilimu, akasilimu mbele ya Mtume. Sasa hapa hadithi ziko mbili, kuna hadithi ya kwamba Mtume aliwaozesha upya na kuna hadithi ya kwamba Mtume aliwaamrisha tu wakarudi wakaishi kwa ile ndoa yao ya zamani. Katika huu muda wote angalia alwafa, angalia mtu kutekeleza ahadi. Katika hii miaka 6 Mama Zainab hakuwa na fikra ya kuolewa na mwanamume mwingine, na Abul Asi hakuwa na fikra ya kuoa mke mwingine. Mpaka miaka 6 wakapambana tena, baada ya kuwa Abul Asi amesilimu, na wakaendelea na maisha yao, lakini hawakuishi maisha marefu. Baada ya mwaka mmoja Mama Zainab ile athari ya kule kuharibu mimba ikamjilia tena, akafariki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Na baada ya kufariki Mama Zainab, na mume na yeye hakuchukua muda, takriban na yeye baada ya miezi 6 yule mume na yeye pia akafariki. Wote wakaondoka duniani. Na hii ni wenyewe wanasema watu waliopendana kikweli, mmoja akifa na mwingine huwa haishi umri mrefu, na yeye pia humfuata mwenzake. Huyu ndiye binti ya Mtume Muhammad wa kwanza ambaye ni Zainabul Kubra. Thumma Ruqayyatu, tuwazungumza kwa mpangilio wa kuzaliwa, tumesema hivyo. Tumesema wa kwanza ni Qasim, wa pili ni Zainab, wa tatu kuzaliwa ni Ruqayya katika binti za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Ruqayya pia amezaliwa kabla al-bi'tha, yani kabla ya Mtume kutumilizwa kuwa mtume alizaliwa Ruqayya. Na Mama Ruqayya pia na yeye aliishi kama alivyoishi Mama Zainab, na aliolewa. Mama Ruqayya kwanza aliolewa na mtoto Abu Lahab ambaye ni Utba ibn Abdul Uzza. Abdul Uzza ni huyo huyo Abu Lahab. Aliolewa na kijana cha Abu Lahab.
Tarikhi yasema, lakini hakuwahi kumuingilia. Alipotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huyu Utba mtoto Abu Lahab, kwa ule ugomvi uliokuweko na mpaka kuteremshwa tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, akaamrishwa na babake amwache binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na watoto wa Abu Lahab walio wa binti za Mtume ni wawili, mmoja ni Utba, alikuwa amwoa nani? Amwoa Mama Ruqayya. Huyu Utba ndio akamwendea Mtume Muhammad, akajaribu kumtemea mate, kisha akamwambia nimemkufuru huyu Mungu wako, kafartu bin najmi idha hawa, mpaka mwisho. Akamwambia na binti yako nimempa talaka. Yeye akaona ni kama labda amemdhuru, kumbe amempa talaka Mama Ruqayya ili aolewe na mtu bora zaidi katika dunia hii. Wacha yeye ni kafiri. Mtume alayhi salam kwa kile kitendo alichofanywa na Utba, Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika, ya Rabbi msalitishie mbwa katika mbwa wako. Yule bwana baada ya mchache akaingia safarini. Huko safarini kafika usiku, akafika ardhi yenye simba wengi, akalala katikati ya wenzake kwa kuogopa ya kwamba labda simba sije akamchukua. Na Mwenyezi Mungu akamtuma simba akaenda akamchukua katikati ya watu. Tarikhi yasema ule simba alipoingia kwenye hema alikuwa akinusanusa watu haswa, kanusanusa mpaka akamfikia katikati ya watu, akamuuma na akatoka naye, na watu hawana la kufanya, kenda akamtafuna, kwa sababu alikuwa ameapizwa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Ruqayya huyu akaolewa na Sayyidina Uthman ibn Affan baada ya kuachwa na huyu nani, huyu Utba, akaolewa na nani? Sayyidina Uthman. Wakagura ile hijratul muslimina ila al-Habasha, waligura pamoja Sayyidina Uthman na mkewe Ruqayya, mpaka baadaye wakaja wakagura wakaenda Madina, wakaketi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliporejea Mama Ruqayya kutoka Habasha kurudi Makka, alimkuta mamake Mama Khadija tayari amefariki. Ala kulli hal, baadaye wakagura wakaenda Madina, lakini Mama Ruqayya walipogura kwenda Madina umri wake haukuwa mrefu. Wakati Mtume yuwajiandaa vita vya Badri, na nyinyi mwajua kwamba vita vya Badri vilitokea mwaka wa pili baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Kwa hivyo ina maana baada ya wao kugura walichukua muda mchache kiasi cha mwaka, na Mtume yuwajiandaa vita vya Badri, Mama Ruqayya akawa mgonjwa sana, na hata Mtume akamwambia Saidina Uthman, akamwambia wewe usiende katika vita, keti umuuguze mkeo. Lakini Mtume alipokwenda katika vita, huku Mama Ruqayya akafariki. Saidina Uthman na wale waliokuweko wakamzika Mama Ruqayya binti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na mpaka mwisho. Kwa hivyo Mtume hakuyawahi mazishi ya binti yake Ruqayya kwa sababu yuko njiani yuarudi kutoka Badri, na huko Mama Ruqayya yuwazikwa. Huyu ni mtoto wangapi wa Mtume? Watatu. Mtoto wa nne wa Mtume, thumma Fatimatu, kisha ni Mama Fatima. Thumma Fatimatu, kisha mtoto wa nne wa Bwana Mtume Muhammad, kulingana na mwenye kitabu alivyoandika, alikuwa ni Mama Fatima radhiyallahu ta'ala anha, sayyidatu nisa'i ahli aljanna, wanawake wote wa peponi nana wao atakuwa ni Mama Fatima. Mama Fatima na yeye pia alizaliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya al-bi'tha, na alizaliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mama Khadija watoto wake wote aliowazaa Alikuwa akiwapeleka kwa watu kuwasondesha kama desturi ya watu wa Makka, lakini Mama Fatima peke yake hakumpeleka kwa mtu kusonda. Yeye mwenyewe Mama Khadija alimsondesha Bwana Mtume Mama Fatima. Na tumesema amezaliwa kabla ya Mtume kutumilizwa kwa takriban miaka 5. Hii ina maana Mama Fatima alizaliwa na Mtume ana miaka mingapi? 35, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mama Fatima katika mabinti za Mtume ndiye ambaye ana manaqibi mengi hayaelezeki. Na Mama Fatima alikuwa ndiye kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa ni kipenzi, Mtume alikuwa akimpenda sana Mama Fatima, mpaka akitembea alikuwa akitembea Mtume mtupu, mpaka akitembea, mpaka akizungumza ni kama wamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiye binti pekee ambaye Mtume akimuona yuaja, Mtume alikuwa akisimama kwa sababu ya binti yake. Binti pekee katika mabinti za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na alikuwa ni binti hafifa jiddan, mwenye kujitunga sana. Walitaka baadhi ya watu kumuoa, ikiwa miongoni mwa waliotaka kumuoa ni Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, lakini sharaf ya kumuoa mama mtukufu kama huyu aliipata Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Yeye ndiye ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuozesha Mama Fatima Az-Zahra Al-Batul, na akazaa na yeye watoto, akamzaa Hasan. Baada ya kumzaa Sayyidina Ali akamuita Harbun. Harbun ni vita. Mtume akauliza, mjukuu wangu mmemuita nini? Tumemuita Harbi. Mtume akamwambia hakuna Harbi kwetu, huyu ni Hasan mzuri. Akamzalia Hussein, al-Imam al-Hussein, al-Imam al-Hasan, na akamzalia al-Imam al-Hussein, sayyida shababi ahli al-janna. Na nasaba zote baada ya al-Imam al-Hussein alimzalia mtu mwingine amuita Muhsin, lakini huyu Muhsin wenyewe wasema alizaliwa kabla kidogo, alifariki kabla kidogo ya kuzaliwa. Ina kizaliwa tayari ilikuwa ni maiti, lakini ilikuwa jina yasemekana ni Muhsin. Pia yasemekana walizaa mtoto wakamuita Ummu Kulthum, katika watoto ambao Sayyidina Ali alizaa na Mama Fatima, ambapo huyu Ummu Kulthum baadaye mkisoma historia atakuja kuolewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Tufahamiana, wakati Mashia Sayyidina Umar wamuona kwamba ni mtu hafai, ni mtu wa motoni, fi nari jahannama khalidina fiha. Sayyidina Ali yuamuona kwamba ni mtu wa peponi mpaka amuozesha nani? Binti yake. Wewe binti yako utampa mtu ambaye ni mtu wa motoni, mtu ambaye una hakika? Fa'tabiru ya ulil absar. Mama Fatima radhiyallahu ta'ala anha ni huyu ambaye tumemueleza. Mwenye Mtume katika hadithi yasema nasaba zote siku ya Kiyama Mtume asema zitakatika, ila nasaba yangu tu haikatiki. Na nasaba zote hufuata upande wa kuumeni. Nasaba zote. Wewe ukiulizwa nasaba yako utamtaja babako, utamtaja babu yako aliyemzaa babako, utamtaja babu yako aliyemzaa babu yako aliyemzaa babako, si ndio hivyo? Upande wa mama hakuangalii nasaba. Nasaba za binadamu sisi huangalia upande wa baba, nasaba za wanyama huangalia upande wa mama. Nasaba za wanyama huangaliwa kwa nani? Kwa upande wa mama, ikiwa wana nasaba. Ila nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba ya Mtume utaifuata, uifuate. Mtu akikwambia ni sharifu, yani mtu akwambia ni sharifu, utaifuata nasaba yake kwa upande wa baba. Ikifika kwa Imam Hassan, Au ikifika kwa Imamu Hussein haiendi kwa Sayyidina Ali, ienda kwa Mama Fatima. Tufahamiana manangu? Ienda kwa nani? Kwa Mama Fatima, kwa sababu ndio nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ilivyo. Mama Fatima tumesema ndiye aliyefariki, ndiye mtoto wa Mtume pekee aliyefariki baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wote walifariki kabla ya Mtume. Alifariki baada ya kufa Mtume kwa miezi 6. Kisha katika watoto wa Mtume asema thumma Ummu Kulthum. Katika watoto wa Mtume mwingine ni Ummu Kulthum. Na baadhi ya wanazuoni katika kueleza humtanguliza Ummu Kulthum juu ya Mama Fatima. Dhahiri kuna baadhi ya watu hueleza hivyo, lakini katika watoto wa Mtume mmoja ni Ummu Kulthum. Ummu Kulthum na yeye alizaliwa kabla ya Mtume kutumilizwa, na aliolewa vile vile na mmoja kati ya watoto wa Abu Lahab ambaye ni Utaiba. Abu Lahab alikuwa na Utba na Utaiba. Utba alimuoa Ruqayya akampa talaka. Utaiba alimuoa Ummu Kulthum na yeye pia akampa talaka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumilizwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia na Ruqayya na yeye na Ummu Kulthum na yeye pia akaolewa na Sayyidina Uthman. Baada ya kufariki Sayyidina Mama Ruqayya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuozesha Sayyidina Uthman, akamuozesha nani? Ummu Kulthum. Katika dunia kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe mpaka kiyama kitasimama, hakuna mtu aliyepata bakhti ya kuoa binti wawili wa Mtume isipokuwa Sayyidina Uthman. Hili jambo halijafanyikapo kuanzia Mwenyezi Mungu aumbe na halitofanyika baada ya kufanyika Sayyidina Uthman mpaka kiyama kitasimama. Hakuna aliyepata baraka ya kuoa binti wawili wa mtume yoyote isipokuwa Sayyidina Uthman. Waliishi Umm Kulthum na Sayyidina Uthman, lakini yeye pia alikufa. Huyu Umm Kulthum alikufa baada ya Fathi Makkah. Fathi Makkah ilikuwa mwaka wa 8. Baada ya mwaka wa 8 na yeye Mwenyezi Mungu akamkhitari Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe akamzika, na ndipo hapa Sayyidina Uthman akapewa jina akaitwa Dhunnurain. Ni mwenye nuru ngapi? Nuru mbili. Katika watoto wa Mtume thumma Abdullahi. Katika watoto wa Mtume mmoja wapo ni Abdullahi. Abdullahi alizaliwa baada al-bi'tha, alizaliwa baada ya Mtume. Sasa Mtume ashatumilizwa. Hawa wote tuliowataja, tumemtaja Qasim, Zainab, tukamtaja Ruqayya, tukamtaja Fatima, tukamtaja Ummu Kulthum. Watu wangapi hawa? Watano. Hawa wote walizaliwa kabla al-bi'tha. Abdullahi ambaye ndiye wa sita alizaliwa baada al-bi'tha, baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutumilizwa. Na Mtume alimpa jina Abdullahi, akampa lakabu akimuita At-Tahir, Tahara, akampa lakabu akimuita At-Tayyib. Na ndio hapa utaona wa huwa al-mulaqabu bit-tahiri wa bit-tayyibi. Sio kwamba At-Tahir na At-Tayyib na watu wengine, la, ni huyu huyu Abdullahi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa laqab. Na huyu naye pia alifariki kabla ya kumalizika miaka miwili. Kisha mtoto wa mwisho, hao watoto tuliowataja wote, asema wa kulluhum min sayyidatina Khadija radhiallahu anha, hawa sita wote tuliowataja Mtume amewazaa na mama Khadija. Mtoto wa mwisho wa Mtume ni Ibrahim. Ibrahim Mtume hakumzaa na mama Khadija, alimzaa na Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya ni kijakazi kutoka Misri, ni katika kabila la Qibti.
Qibti ndiyo kabila la Firauni. Kule Misri makabila yalikuwa ni mawili, ni Bani Israil na Qibti. Nabii Musa akitumilizwa, alitumilizwa kwa Bani Israil. Firauni ilikuwa yeye watu wake ni Makibti. Kupitia kwa hawa Makibti Mtume alimpata Mariatul Qibtiya. Alimpata vipi? Aliletewa zawadi na Muqawqis. Muqawqis ambaye ndiye aliyekuwa ametawali kule Misri alimletea Mtume zawadi. Zawadi aliyomletea Mtume, alimletea daktari, akamletea na hichi kijakazi, na kulikuwa na kijakazi mwingine ambaye Mtume alimpa zawadi mmoja katika maswahaba. Mariatul Qibtiya Mtume akamzuia yeye mwenyewe. Mtume Muhammad akazichukua, akachukua vijakazi, akachukua na zile zawadi nyingine, daktari akamregesha, akamwambia wewe rudi kwa Muqawqis. Kisha Mtume akazungumza yale maneno yake maarufu, inna qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Mtume akamwambia sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatuli kushiba, kumaanisha mtu ambaye hali mpaka awe na njaa na akila hali kushiba, mtu kama huyu mara nyingi hapatwi na maradhi. Apatwe na maradhi ni yule ambaye hula mpaka akashindwa kuhema, ukamwona mfungwa mdomo yule hema na mdomo kaa satu, huyo ndiye ambaye hushikwa na nini? Maradhi, mapresha, masukari, machumvi, yote humpata yeye. Lakini yule atakayefuata mwongozo wa Mtume, hali mpaka awe na njaa na akila hali kushiba, huyo afya yake huwa ni mzuri. Mtume akampata Ibrahim kwa Mariatul Qibtiya. Ibrahim aliishi takriban miezi 18 tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpeana mwanamke amnyonyeshe mtoto kama huyu, akiitwa Khawla bintul Mundhir. Lakini Khawla bintul Mundhir hakumnyonyesha sana. Mtume akamchukua akampa mwanamke mwingine pale pale Madina, lakini nje ya mji wa Madina kidogo, maarufu huyu mwanamke akiitwa Ummu Saif, na mumewe jina lake maarufu akiitwa Abu Saif. Mtume akamwambia Ummu Saif amnyonyeshe. Na Mtume ilikuwa mara kwa mara akienda kule kwa Ummu Saif, akienda na maswahaba, akienda akimwangalia mtoto wake, akimshika, na wakati mwingine yasemekana humbeba akaja naye Madina, wakeze wakambeba mke wa mtoto wa Mtume, na Mtume alikuwa yumpenda sana. Hakuna mtoto wa Mtume ambaye alipofariki Mtume alihuzunika kama siku alipofariki nani? Ibrahim. Mtume siku hiyo alipokwenda akamkuta mtoto wake yuko katika hali mbaya, alifariki katika mikono ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatokwa na machozi, ndipo akasema yale maneno yake maarufu, innal aina latadma'u wa innal qalba la yahzanu wa inna lifiraqika ya Ibrahimu la mahzunun. Sisi macho yatoka machozi, moyo wahuzunika, na sisi tuna huzuni kuondoka wewe. Kisha Mtume akamwambia mtoto wake, na hatuwezi kuzungumza ila kitakachomridhisha Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alipomwona Mariatul Qibtiyya yuhuzunika sana, Mtume akamwambia inna lahu murdhi'an fil janna, usisikitike, kule peponi kuna hurul aini makhsus amewekwa amsondeshe mtoto wetu Ibrahim mpaka tutakapopambana naye huko katika Jannatul Firdaus. Hawa ndio watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mpangilio wa kuzaliwa. Wa kwanza ni Qasim, wa pili ni Zainabul Kubra, wa tatu ni Ruqayya, wa nne ni Fatima, wa tano ni Umm Kulthum, wa sita ni Abdullahi, wa saba ni nani? Ni Ibrahim. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.